Ukifuatilia historia mchezo wa Simba na Singida haujawahi kuwa rahisi hata siku moja. Ukizingatia Simba sawa, katika mchezo uliopita walitoka kushinda goli 2-0 dhidi ya B19 ambapo kwenye kombe la shirikisho. Lakini leo hii hapa tumeona kabisa mabadiliko ya kikosi ambayo mwalimu Steven Barker ameyafanya kutokana na aina ya mpinzani ambaye anaenda kukutana naye. Kwa hiyo tumeona mabadiliko ya kikosi. Kwa mfano leo hii tumeona anaanza na golikipa Mamadou Kasali, mbavu ya kulia Kapombe, Kibabage mbavu ya kushoto, Osman Olivier pamoja na Roshen wakiwa walinzi, pamoja na viungo wawili pale kati tumemwona Yusuf Kagoma pamoja na Alassane Kante. Mbavu ya kushoto tumemwona Ura, lakini mbavu ya kulia tumemwona Libasse Gueye, then Chama anacheza juu yao, lakini pia Ancent Ino Loemba anacheza kama force number 9. Kwa hiyo hii ni game plan ambayo mwalimu ameenda nayo kulingana na aina ya mpinzani ambaye ameenda kukutana naye. Lakini pamoja na kufanya mabadiliko ya kikosi kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na mchezo uliopita, lakini bado matokeo yameonekana kuwa ni magumu kidogo kwa upande wao, mpaka inafikia wakati wamekuja kupata goli la ushindi dakika za mwishoni kabisa. Ukizungumzia mchezo kwa ujumla ni kwamba mchezo bwana ulikuwa ni fika nifike, yani shambulia ni kushambulie. Ukiangalia Simba waliingia vizuri na viungo wawili Alassane Kante na Yusuf Kagoma walitawala vizuri eneo la kati, japokuwa tumemwona Khalid Aucho leo baada ya adhabu ile ambayo alipewa, lakini alikuja kusamehewa, lakini leo tumeona amerejea mchezoni. Lakini pamoja na kuwepo kwake, lakini ilionekana kabisa kwamba Alassane Kante pamoja na Kagoma walitawala eneo la kati. Pia vile vile tunaona licha ya hao viungo wawili wenye asili ya kukaba, lakini pia alikuwepo Ino Loemba ambaye anatumika kama namba 9, lakini alikuwa anashuka chini kidogo kuja kuchukua mipira. Lakini pia Chama naye ni kiungo wa kushambulia, lakini mara nyingine tulikuwa tunamuona anashuka chini kuja kufanya ulinzi. Kwa hiyo tumeona mchezo umekuja kubadilika baadaye baada ya kufanya sub mwalimu wa Simba Steven Barker alipomtoa Alassane Kante, ambapo tuliona alikuja kucheza chini Yusuf Kagoma pamoja na Ino Loemba, lakini baadaye pia tumemwona Loemba pia akatoka na kuona pale eneo la kati akawa anacheza Yusuf Kagoma pamoja na Morris Abraham. Kwa kadri mabadiliko yalivyokuwa yanazidi kufanyika pale katika eneo la kati, ndipo ambapo Singida walikuwa wanauchukua mchezo na hatimaye wakawa wanazidisha zaidi mashambulizi kuelekea katika lango la Simba. Na kutokana na hilo iliwawia vigumu sana timu ya Simba kustruggle kutafuta goli lingine la ushindi mara baada ya kusawazishwa katika kipindi cha pili. Yes. Licha ya hivyo pia tumeona jitihada nyingi sana za wachezaji mmoja.